Baada ya kutokuwa na maelewano ambayo sio mazuri, klabu ya soka ya Simba pamoja na baadhi ya wachezaji wake, hasa hasa Aishi Manula, ambaye tunafahamu huyu ni golikipa wa Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania, na ambaye anachezea katika klabu hiyo ya Simba. Usajili wake umekuwa ni wenye tija sana, wenye manufaa misimu kadha wa kadha, mafanikio makubwa ya Simba, huwezi kuacha kumzungumzia Aishi Manula. Lakini hivi karibuni tuliona kwenye tamasha la Simba Day alitambulishwa mwishoni kabisa na hakuwepo katika listi ambayo Simba walitoa katika vyanzo vyao kwamba wanaye goalkeeper Aishi Manula. Lakini hivi karibuni tukaona clip moja ya video ambayo Aishi Manula imeonyesha akiwa anazungumza kuonesha kutiwa hasira namna ambavyo Simba wanalichukulia swala lake, na ndio maana amekuwa anakaa kimya. Taarifa mpya na ni njema kwa mashabiki wa Aishi Manula pamoja na Simba Sports Club ni kwamba Simba wamemrejesha Aishi Manula pamoja na Awesu Awesu. Huyu ni kiungo kutokea klabu ya soka ya KMC ambaye na yeye hivi karibuni kumekuwa kuna sintofahamu kubwa juu ya usajili wake kutokea KMC, ambayo inasemekana alivunja mkataba akasainiwa na Simba kama mchezaji huru. Baadaye KMC wafuatilia kesi wakashinda, wakaandika posture wakasema karibu nyumbani, welcome back Awesu Awesu, na yeye akajitokeza akasema ni bora aende akauze karafuu kwao kule Pemba, Unguja. Sasa rasmi Simba wamewarejesha vijana wao kabisa Awesu Awesu, na ameanza tayari kucheza katika michezo mbalimbali ikiwemo Simba Day. Sasa Aishi Manula, story kubwa kwa sasa, amerejea na tumeona pia wachambuzi wamelivalia njuga swala hili kwa muda mrefu sana, wakiwashutumu Simba, wakiwasema vibaya Simba kwa namna ambavyo wanafanya. Swala la Aishi Manula halijakaa sawa, kwa sababu ni kijana ambaye amewavusha katika vipindi vigumu sana na mafanikio yakapatikana mazuri sana. Leo hii ni nini ambacho kinatokea? Uwepo wa magolikipa wengi wa kigeni ambao Simba ina magolikipa sofa wawili, lakini pia wazawa wawili, yajumlisha Aishi Manula watatu, magolikipa sita ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ni klabu ambayo ina magolikipa wengi zaidi kuliko klabu yoyote kwa Tanzania. Ilikuwa ni swala la muda tu kwa sababu ya ubora wa Manula, lakini pia vilabu vingi vilikuwa tayari bila shaka wakala wake alikuwa tayari kumpeleka sehemu yoyote, ikiwezekana hata kurejea nyumbani ambako amekuzwa huko katika klabu ya soka ya Azam kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam wana Lambalamba.